Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kuendelea kujifunza tena maneno ya katika jioni hii ya leo. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukufundisha sawasawa na jinsi yapendavyo yeye. Na ninamshukuru Mungu kwa kuwa siku hii ya leo ametupa kichwa cha somo kinachosema ya kwamba Mungu atafanya njia mahali pasipo kuwa na njia. Mungu atafanya njia mahali pasipo kuwa na njia. Na mstari utakao tuongoza unatoka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na mstari wa 19. Isaya 43 na mstari wa 19. Nitasoma kama Biblia yangu inavyosema. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imempendeza Mungu tuweze kujifunza maneno haya katika jioni hii ya leo, kwa sababu mimi sijui ni sehemu gani ambapo unapita, sijui ni aina gani ya jangwa ambalo unapita, sijui ni aina gani ya shida ambayo unaipitia leo, lakini Mungu yeye anakujua vyema. Mungu anajua unakopita na anathamini sana uwepo wako, anathamini sana mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ameshasema anatuwazia mema. Kwa mtu anayekuwazia kila siku huwa anateki attention yake kukuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuwa katika maisha yetu tunapita katika vitu vingi ambavyo vinatukatisha tamaa, tunapita katika vikwazo vingi ambavyo vinatufanya tunashindwa kuendelea mbele. Lakini Mungu anakuambia katika jioni hii ya leo kwamba atakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maisha yetu watu tumekuwa tunapitia changamoto nyingi ambazo zinatukatisha tamaa, lakini katika jioni hii ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu atakufanyia njia sehemu ambapo macho yako ya kibinadamu hayaoni, lakini Mungu yeye anaona. Sehemu ambapo wewe unaliona ni giza, lakini nuru ya mbele unakoelekea Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata acha mjaribiwe kupita mwezavyo. Anasema pamoja na jaribu hilo atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo unapopita leo, mlango uko hapo hapo ulipo, lakini hauoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo changamoto ya magonjwa ulionayo, mlango uko hapo hapo ambapo umekaa leo, lakini hauoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawa labda ni biashara haziendi vizuri, au umefilisika, au umepoteza tena tumaini katika sehemu unayopita, lakini katika jioni hii ya leo Mungu anakuambia mlango upo, kwa sababu ameshakuahidi ya kwamba atafanya neno jipya. Anasema kwamba atafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwe na tumaini ya kwamba hapo ulipo, hapo unapopita mlango upo. Kwa hiyo ni wewe kukaa mbele za Mungu, ni wewe kukaa na Mungu vizuri, kukaa katika uwepo wa Mungu, kudumu katika uwepo wa Mungu ili Mungu akuonyeshe njia ilipo. Kwa sababu ameshasema ya kwamba hata acha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Pamoja na hilo jaribu atafanya na mlango kutokea ili tuweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu changamoto inakuja ni pale ambapo wakati tunapokuwa tukipita katika hizo changamoto, wakati tunapokuwa tukipita katika hizo dhiki, huwa tunakuwa ni watu wa kulaumu sana, huwa tunakuwa ni watu wa kulalamika. Na siku zote tunajua ya kwamba Mungu wetu huwa hapendi malalamiko, kwa sababu malalamiko ndiyo yaliyosababisha kila siku ugomvi wa Mungu na wana wa Israeli, ya kwamba leo Mungu anafanya hiki katika maisha yao, leo Mungu anawatendea hiki, wanashukuru, lakini kisha fika kesho wanalaumu na wanaanza tena kulalamika ya kwamba bora turudi kule Misri, kwa sababu kule tulikuwa tunakula nyama, lakini tazama huku tumekuja katika jangwa, hakuna chakula, hakuna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu siku zote huwa anayachukia malalamiko, na haya malalamiko ndiyo yamesababisha kila siku katika maisha yetu tunashindwa kuona wema wa Mungu, tunashindwa kuuona mlango wa kutokea pale tulipo, mahali ulipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kuona mlango wa kutokea katika hilo jaribu ulilopo leo, ili uweze kuona mpenyo katika hilo jaribu unalolipitia leo, ili uweze kuona mpenyo katika hiyo dhiki unayoipitia leo, ili uweze kuona mpenyo katika hayo magonjwa unayoyapitia leo, embu acha kulalamika, acha kumlalamikia Mungu, lakini wakati wote uendelee kutafakari ahadi Mungu aliyokuambia ya kwamba hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo, hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisoma na Mungu anasema kwamba je, mwanamke aweza kumwacha mwanae anyonyaye asimkumbuke kabisa mtoto wake? Yesu anasema, Biblia inasema kwamba huyo mwanamke yeye anayemnyonyesha mtoto anaweza akamsahau, lakini anasema kwamba mimi sitakusahau wewe, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Anasema na kuta zako zi mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ulipo leo mlango upo, kwa kuwa Yesu amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zake, ni kuta zako ziko juu yake, ziko mbele yake daima. Kwa hiyo hata kusahau, hata kusahau, kila siku anakuona. Wewe unaweza ukawa ni shahidi ya kwamba ni vigumu sana siku iweze kupita haujaangalia mkono wako, kwa sababu ukiangalia kazi nyingi tunazozifanya sisi tunatumia mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila siku Mungu anakuona, kila siku anakutazama, kila siku anakutazama. Unapomuita anakushikia, unapomuita anakushikia. Sema tu ni ile kupungukiwa kwa imani yako, ndipo unapoona unahisi ya kwamba labda Mungu nikimuita hanisikii, labda Mungu nikimwambia hanisikii, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakushikia, amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Anasema mwanamke anaweza msahau mwanae anyonyaye, lakini yeye hata kusahau wewe. Na hii kitu ni kweli kabisa. Unaweza kukuta mwanamke amejifungua mtoto, baada ya kutoka hospitali kujifungua ule mtoto, amefika mbele akakuta kuna kichaka, akamwacha ule mtoto akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemwacha katika ile mazingira, hajui ya kwamba aidha gari linaweza likapita hapa likampitia huyu mtoto likamswaga likamuua, au anaweza kapita mnyama ni mkali akamlalua huyu mtoto akaondoka. Yeye amemweka pale mtoto akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linachosema hapo ni kweli kabisa kwamba mwanamke ni kweli anaweza akamsahau mwanae anyonyaye na asimkumbuke kabisa. Tuna vituo vingi ambavyo vimejaza watoto yatima, wengine ni kesi kama hizo za kutupwa na wazazi, lakini Mungu anakuhakikishia kwamba yeye hata kusahau wewe, hata kusahau wewe. Mungu always huwa anasahau dhambi ambayo mtu umeitenda, lakini huwa hawezi kumsahau mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni hakika kabisa hawezi kukusahau wewe. Kwa hiyo hapo unapopita mlango upo, hapo unapopita Mungu anaona, hapo unapopita Mungu anajua. Lakini wakati wote tunajua kwamba wakati wote nyakati ngumu huwa zinatengeneza watu wagumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wagumu wa namna gani? Watu walioandaliwa kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa usio unautazamia ukuu, usio unatamani kwenda kupata mambo makubwa, ukategemea kwamba njia yako itakuwa ni nyepesi, njia yako itakuwa lele mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakutana na vikwazo njiani, lazima utakutana na majaribu njiani. Kwa hiyo usije ukapita kwenye wakati mgumu ukasema kwamba mimi Mungu hanipendi, mimi Mungu hanioni, kwa nini wengine wakipita sio kama mimi ninavyopita? Kumbuka ya kwamba kiwango chako ni tofauti na yule mwingine. Kwa nini tunatofautiana viwango? Kwa sababu hata pia aina ya makusudi tuliyoyabeba ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mmoja yeye ameandaliwa ili kuwa mchungaji wa kanisa, lakini kuna mwingine yeye ameandaliwa ili kuwa askofu. Kwa hiyo jaribu la mapito ya askofu na mapito ya mchungaji yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba mwenyekiti wako wa mtaa ni kiongozi, lakini pia na rais wa nchi ni kiongozi. Lakini matatizo au issue anazozisolve rais hazilingani na anazozisolve mwenyekiti wa mtaa. Kwa nini? Kwa sababu vyeo vyao vinatofautiana. Kama vinatofautiana na utendaji kazi wao utatofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapopita mwingine usilalamike ya kwamba Mungu, kwa nini yule pale jaribu lake ni dogo, langu mimi ni kubwa. Kila mmoja anapewa kulingana na saizi yake. Ukipewa leo kuvaa kiatu ambacho ni kidogo kinakubana, uwe na hakika ya kwamba paka unafika kule unapokwenda utakuwa umeshaumia mguu sana. Utakuwa mguu umeshakuuma sana kwa sababu kile kiatu kitakuwa kinakubana. Lakini ukipata kiatu ambacho ni saizi yako, utafika kule unakofika, hata kama utakutana na vikwazo njiani, lakini utafika miguu yako ikiwa ni salama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo unapopita wewe leo, mlango upo. Kikubwa ni kuendelea kustahimili, kikubwa ni kuendelea kumngoja Bwana katika nyakati unazopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapo unapopita wewe unatengenezwa ili kuwa mwalimu wa watu wengine. Hapo unapopita wewe unatengenezwa ili kufundisha watu wengine. Kwa sababu leo mtu unaweza ukasema kama una mentor wako, lakini huyo unayemsema ni mentor wako na yeye ana mentor wake. Sasa yeye kwa kipindi chake alitengenezwa, ndio maana hata leo anakuja kukutengeneza na wewe. Kwa na wewe unatakiwa utulie mbele za Mungu ili utengenezwe. Hapo unapopita leo hautakufa, kwa kuwa Mungu amesema ya kwamba amekuchora katika vitanga vyake, kwa hiyo hata kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumngoja Bwana, jifunze kutulia katika uwepo wa Mungu, jifunze kuzidi kumsihi Mungu ili akusaidie kwamba katika nyakati unazokuwa ukipita uone mkono wa Bwana, katika wakati unapokuwa ukipita uione njia ya kupenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mlango wa hapo unapopita mlango upo. Kitu kikubwa cha kufanya ni kipi? Kitu kikubwa ni cha kuendelea kumsihi Mungu ya kwamba Mungu, ulisema kwamba sitajaribiwa kupita niwezavyo. Kwa hiyo hapa sioni njia, naomba unionyeshe njia. Na ukishamwomba hivyo Mungu, uwe naamini ya kwamba, uwe na imani ya kwamba atafanya. Kwa sababu gani? Amesema kwamba atafanya njia hata jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amesema kwamba atafanya na njia atafanya maji hata nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba Mungu hata kuacha uangamie hapo ulipo. Mungu hata kuacha ufie hapo, na hawezi akaruhusu jaribu ambalo ni zaidi ya uwezo wako. Hawezi akaruhusu jaribu ambalo ni zaidi na kipimo chako, bali ataruhusu tu yale ambayo ni kiwango chako, ataruhusu yale ambayo ni kwa kiwango chako. Na wakati wote atakapoona kwamba unaenda kushindwa, Mungu atainua msaada. Mungu atainua msaada, atafungua mlango ili uweze kustahimili, kwa kuwa anajua ukiendelea kubaki kwenye hilo jaribu kama mwanadamu utakata tamaa. Biblia inasema ya kwamba roho dhilaji, roho iladhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa wakati mwili wako utakapokuwa ukishindwa, wakati ambapo utafika kiwango cha kukata tamaa, Mungu atakuinulia msaada ili uweze kukusaidia, atakufungulia mlango ili uweze kustahimili hapo unapopita. Kwa nyakati unapokuwa ukipita katika nyakati ngumu, zidi kumkumbusha Mungu na umwambie Mungu ya kwamba ulisema utanifanyia njia, ulisema utanifanyia jambo jipya, ulisema utafanya neno jipya katika maisha yangu. Natamani kuona neno jipya likichipuka katika maisha yangu. Kama nilikuwa ni mtu wa kushindwa, natamani leo nione neno jipya likichipuka katika maisha yangu ili niweze kuweza tena. Kama nilikuwa ninakata tamaa, natamani nione neno jipya litakalonisaidia ili kuweza kuinuka tena. Natamani nikuone Mungu katika hali ninayoipitia. Natamani Mungu nikusikie ukisema neno juu ya changamoto ninazozipitia. Natamani Mungu nikauone mlango katika hapa nilipokwama, na uwe na hakika kwamba Mungu ni mwaminifu, atakufungulia mlango. Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha njia. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu ya kwamba mlango upo, lakini pia endelea kustahimili na endelea kumkaza, kumngoja Bwana katika mahali hapo unapopita, ukijua kwamba jaribu unalolipitia ni kiwango chako, si kiwango cha mtu mwingine. Yamkini angepewa mtu mwingine angeshindwa, yamkini ningepewa mimi ningeshindwa, lakini umepatiwa wewe kwa sababu ni saizi yako. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba Mungu hatakuacha hapo ulipo. Mungu hatakuacha hapo ulipo, bali atakufanyia njia, atakufanyia nafasi, atakufanyia nafasi mahali pasipokuwa na nafasi, atakufanyia mpenyo mahali pasipokuwa na mpenyo. Kitu kikubwa ni cha kufanyaje? Endelea kumngoja Bwana na kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, itapofika hatua nimeshindwa kuendelea mbele, ufungue mlango kwa kuwa uliniahidi ili niweze kustahimili. Mwambie Mungu, nifanyie neno jipya katika hapa ninapopita, nifanyie neno jipya katika maisha yangu, na uwe na hakika ya kwamba Mungu atakufanyia neno jipya. Amesema ya kwamba sitakusahau wewe, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako zi mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anakuwazia mema. Mungu anakutazama kila siku itapo leo, anakutazama wewe, anakutazama wewe, anatazama maisha yako, anafikiri ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukapenya, anafikiri ni kwa namna gani anaweza kainua msaada ili uweze kuinuka tena. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kukifanya, endelea kuvumilia pale ulipo na uendelee kumngoja Bwana na uendelee kumsihi Mungu ili neema ya Mungu na mkono wa Mungu ukapate kuendelea kuwa juu yako, ukapate kuzidi kukusaidia. Nikutakie jioni njema na majira mema. Mungu azidi kukulinda na kukufunika katika jioni hii ya leo. Mkono na neema ya Bwana ikapate kuwa juu yako. Mungu akubariki na azidi kukutunza na kukufunika kwa damu yake. Nikutakie wakati mwema na Mungu akulinde. Amen.